Siku ya leo ni hali tu tujifundishe hali ya kuomba na kufunga, na tutaona neno la Mungu. Ni kwa sababu katika Biblia huwa inatupa mifano na wale watu walikuwako kama wakati huu. Kuna watu wale walipitia na wakaona ya kwamba heri kuomba na kufunga. Na ombi letu, neno letu la asubuhi lilikuwa katika la kuongoza Joeli 2 mstari wa 12 uliosema ya kwamba Mungu, sijui ni fashion gani, nasema njooni muombe na mfunge. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jambo la kwanza, pahala popote ulipo, jua Mungu anakuita katika Yoeli, uje uombe na ufunge. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo karibisha hayo mambo ya kuomba na kufunga katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Na sasa tutaona kuna mmoja aligundua, nasi mwaka huu wa 2025 kuna mambo tumegundua kama Daudi, hali ya kuomba na kufunga ikuwe our portion. Ni kwa sababu kuna mambo mengi hatutaweza. Tumesoma elimu, ujuzi, maarifa, lakini hiyo yote haitatuwezesha kushinda mambo mengine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo bado tunahitaji ile hali ya kuomba na kufunga. Vijana wetu, unaitwa uje uombe na ufunge, tujifunze. Hiyo ndiyo key, hiyo ndio ufunguo ya kila room. Unataka baraka gani? Ufunguo ni maombi na fasting. Bwana apewe sifa. Kama huna ufunguo, nyumba hii ikifungwa, hata tuwe milioni pale nje na hatuna ufunguo, tutanyeshewa, jua itawaka tukiwa pale, maadui watatumaliza tukiwa pale, bado hatuna ufunguo. Bwana apewe sifa. Isikuwe hivyo kwetu. Sisi tunataka ufunguo 2025. Ufunguo ya kufungua, wagonjwa wapone, viwete watembee. Bwana apewe sifa, na mambo mengi mazuri yaweze kutendeka. Na kwa hivyo tuone katika Danieli 9, kitabu cha Danieli 9. Bwana apewe sifa. Tutaendelea kujifunza mambo ya maombi kwa sababu hiyo ndio ufunguo, na bila ufunguo hakuna pahali tutaenda. Bwana apewe sifa. Katika mwaka wa kwanza wa utawala, kuanza 2, Danieli 9:2 mpaka 9. Katika mwaka wa kwanza wa utawala wake, mimi Danieli nilielewa kutokana na maandiko, kulingana na neno la Bwana alilopewa nabii Yeremia, kwamba ukiwa wa Yerusalemu ungetimizwa kwa miaka 70. Kwa hiyo nikamgeukia Bwana Mungu na kumsihi katika maombi na dua, katika kufunga na kuvaa nguo ya gunia na kujipaka majivu. Nikamuomba Bwana Mungu wangu na kutubu. Bwana apewe sifa. Katika maombi vile tulisema, kwanza ni kutubu. Bwana apewe sifa. Nikamuomba Mungu wangu na kufunga na hata kutubu. Hiyo tulipatiana asubuhi.
Dhambi zako wakati unafunga, wakati unaenda kwa maombi, usifiche dhambi hiyo yako. Waijua vyema, waitambua, usifiche dhambi zako. Ni mwingi wa rehema. Tumetenda dhambi na kufanya mabaya, tumekuwa waovu na tumeasi, tumegeuka mbali na maagizo yako na sheria zako. Bwana apewe sifa. Nataka sisi na kuambia ya kwamba tuko katika maombezi, na sasa hii andiko la Danieli, sisi kama kanisa, kama ni wakati tungekuwa nao, tungechukua hilo pasi tuanze pale tumegundua, tukuje mbele za Mungu na tukumwambia Baba, tumetambua ya kwamba kuna mambo yalifanyika na miaka 70 na ya kwamba ni kwa sababu ya dhambi zetu. Kuna mambo hatujatimiza vizuri, hatujaenda ushirika vizuri 2024, hatujafanya mema, hatukuosha kanisa kwa wakati, pengine hatujafanya mambo yanamhusu Mungu na njia nzuri. Na sasa tumekuja kama Daudi, tunasema tumetenda dhambi kama kanisa la CFA, tusifiche ili tusamehewe, ili tuanzane na Mungu, ili mwaka huu uwe mwaka tofauti. Ni kwa sababu tunakiri dhambi zote zote kama kanisa, kama wewe binafsi. Tunapoendelea na kusoma, sikia ya kwamba utataja mambo yale unajua umetenda dhambi za aina gani. Bwana apewe sifa. Na hili tunapoendelea na maombi yetu yakaweza kukubalika katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Hatukuwa wasikiliza watu maishi. Hatukuwasikiliza watu wako, hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu, wakuu wetu, baba zetu na watu wote wa nchi. Bwana apewe sifa. Bado tunatubu. Hatukuwasikiliza. Mliambiwa na mchungaji mfanye hivi, hamukufanya. Mliambiwa na vijana wetu, mliambiwa na wazazi mfanye hivi, hamukufanya. Tunatubu dhambi kama kanisa, na ili Mungu aweze kutusamehe. Wakati tunaingia kwa maombi, wanapo tunaendelea na maombi, Mungu asikie maombi yetu katika jina la Yesu. Bwana, wewe ni mwema haki, lakini siku hii ya leo tumefunikwa na aibu, o Mwathani, tukiwa wanaume wa Yuda na watu wa Yerusalemu na Israeli wote, wote walio karibu na walio mbali, katika nchi zote ulikotutawanya kwa sababu ya kukosa uaminifu kwako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Baba, tunaingia na aibu, ni kwa sababu tumekosea, hatutaficha, tuko na aibu. Baba, tusamehe, tusamehe Baba yetu wa mbinguni, tumekuja na aibu siku ya leo, tumekuja na aibu, tusamehe na utukubali. Tusipokiri dhambi zote, hatutapatana na uso wa Mungu. Ee Bwana, sisi na wafalme wetu wakuu, watu na baba zetu, tumefunikwa na aibu kwa sababu tumefanya dhambi dhidi yako. Bwana apewe sifa. Tunakiri hizi dhambi zote kama Daudi vile alifanya. Bwana Mungu wetu ni mwenye rehema na anayesamehe hata ingawa tumefanya uasi dhidi yake. Mwathani arogocwo. Hata kama tumefanya yote.
24. Neno la Mungu limetuambia yeye ni mwingi wa rehema, ataturehemu, atatusamehe. Mradi tu tukubali, tutaachana na zile dhambi za 2024 na tuanze mambo mapya pamoja na yeye. Wakati tunapoendelea na maombi yetu, tuone ya kwamba dhambi za 2024 tumezimaliza, tumeziacha. Ni kwa sababu ametuahidi yeye ni mwingi wa rehema. Aha. Hatukumtii Bwana Mungu wetu wala kusikisha sheria alizotupa kupitia kwa watumishi wake manabii. Israeli yote imekosea sheria yako na kugeuka mbali, nao wamekataa kukutii. Kwa hiyo laana na viapo vya hukumu vilivyoandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu vimemiminiwa juu yetu, kwa sababu tumefanya dhambi dhidi yako. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu limesema ya kwamba hayo yote basi yako juu yetu, lakini rehema za Mungu na huruma zimetuambia, zimetutosha, zinatusamehe dhambi zetu zote. Nataka turuke mstari wa 22. Bwana apewe sifa. Twende 22. Tumeona vile tumetenda na tumekiri, na tumeona Mungu wetu ni Mungu wa huruma, ameturehemu ni kwa sababu ya masaa. Mstari wa 22, akanielimisha na kuniambia, Danieli, sasa nimekuja kukupa akili na ufahamu. Bwana apewe sifa. Mara alipoanza, mstari wa 23, mara alipoanza kuomba, jibu lilitolewa ambalo nimekuja kukupasha habari, kwa maana wewe unapendwa sana. Kwa hiyo tafakari ujumbe huu na uelewe maono haya. Neno la Mungu mahala hapa linatuambia ya kwamba tutakapokuwa tunaona na tumetubu dhambi zote, tutapewa hekima kama Danieli, na ili aweze kufafanua, nasi tutapewa maarifa na ujuzi kutoka kwa Mungu. Hatutakuwa na ujuzi wetu sisi wenyewe. Danieli alipofanya mambo hayo yote ya kutubu, neno la Mungu mstari wa 23 linatuambia akanielimisha, nitokufundivyo akanielimisha na kuniambia, Danieli, sasa nimekuja kukupa akili na ufahamu. Bwana apewe sifa. Nake akendarĩria atĩrĩ, atĩrĩrĩ Danieli, rĩu ndoka ngũhe ũmenyo na ũtaũku. Bwana apewe sifa. Hatutachanganyikiwa tena, ni kwa sababu sasa katika yale maombi tutapewa hekima na ufahamu. Bwana apewe sifa. Katika hiyo maombi tunaendelea nayo, hakika tutapata maarifa, tutapata ufunuo wa mambo kadhaa. Kwa hivyo hatutakuwa kawaida, hatutakuwa na mazoea ya mambo fulani, tutaelimika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika hayo maombi tutapatana na mambo mengi mazuri katika jina la Yesu. Hebu tuone katika First King. First King mstari wa 3 verse 16 and 20. 16 and 20. Bwana apewe sifa. Verse 16.
Ama kuna yule ungekuwa ameona kitambo. Basi wanawake wawili makahaba walikuja kwa mfalme na kusimama mbele yake. Mmojawapo akasema, Bwana wangu, mimi nina mwanamke, mimi mwanamke huyu tunaishi kwenye nyumba moja. Nilikuwa nimezaa alipokuwa pamoja nami. Siku ya tatu baada ya mtoto wangu kuzaliwa, mwanamke huyu pia naye akazaa mtoto. Tulikuwa peke yetu, hapakuwa na mtu mwingine yeyote katika nyumba isiyopokuwa sisi wawili. Wakati wa usiku mwana wa huyu mwanamke akafa kwa sababu alimlalia. Hivyo akaondoka katikati ya usiku na kumchukua mwanangu kutoka ubavuni pangu, wakati mimi mtumishi wako nilipokuwa nimelala. Akamweka kifuani mwake na kumweka mwanawe aliyekufa kifuani mwangu. Asubuhi yake akaamka ili kumnyonyesha mwanangu, naye alikuwa amekufa. Lakini nilipomwangalia sana katika nuru ya asubuhi, niliona kuwa hakuwa yule mwana niliyekuwa nimemzaa. Huyu mwanamke mwingine akasema, hapana, mwana aliye hai ndiye wangu, aliyekufa ni wako. Lakini huyu wa kwanza akasisitiza, hapana, mwana aliyekufa ni wako, aliye hai ni wangu. Hivi ndivyo walivyobishana mbele ya mfalme. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya masaa yetu tunajua hiyo hadithi sana, lakini tunasema ya kwamba neno linasema ya kwamba wakati wa usiku, Bwana apewe sifa, shetani huwa anatembea, na ndiposa tunaomba na kufunga, ni kwa sababu wakati umelala, shetani naye ndio ana mipango kama hiyo ya maisha yako. Sasa shetani anachukua mbinu. Kama umelala, ukiamka asubuhi utakuta vita, utakuta mateso, utakuta simba anaguruma akumeze. Bwana apewe sifa. Lakini unatakiwa aje? Shikilia hii hali ya maombi na kufunga, hiyo ndio itaweza. Hata kama utakutana na simba, hata kama utakutana na nini katika hiyo hali ya uombezi, mama yule alikuwa wa mtoto alipewa haki yake. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu yule mama alisema, walipoenda kwa mfalme walisema yule sio mama mtoto, alisema akatwe mara mbili, mtu aende na sehemu. Lakini yule mama aliye mama mtoto, uchungu wa mtoto, akasema hapana, afadhali aende naye, pengine ni muonage tu, lakini asiuawe. Lakini yule shetani kupitia yule mama alikuwa anasema akatwe tu, lakini kwa sababu wa maombi na fasting, pengine huyo mama alikuwa muombezi, pengine huyo mama alikuwa mtiifu kwa kanisa lake, kwa mchungaji wake, kwa shughuli zote za kanisa, maombi yalimtetea. Kuna Mungu wa kutetea. Kwa hivyo yule mama aliweza kupewa mtoto, naye jaji akasema ya kwamba tumejua mama mtoto, patieni yule. Kwa hivyo haki yako lazima utapatiwa katika jina la Yesu. Chochote umepoteza utakipata kikiwa sawa, utakifurahia, hata kama kitakuwa kama kimeuawa, kilikuwa at a point of death, lakini katika jina la Yesu utakipata. Utakaposhikilia prayer and fasting, mambo yako itakuwa sawa. Hata kama milima, hata kama vita zitakuja zikikuelekea na kwa Kwamba kama yule mama alikuwa mpoteza mtoto wake ni kwa sababu ya adui, hakumtakia anyonyeshe, hakumtakia, alitaka azike mtoto wake sehemu moja. Lakini Mungu kwa sababu ya maombezo na kwa sababu ya kufunga, hakika Mungu akaingilia kati na mtoto akarudishiwa aliyekuwa mama wa mtoto. Kwa hivyo nakuhakikishia katika hiyo maombezi utaenda kupokea chochote uliotupa. Katika hiyo maombezi utafunguliwa milango ya baraka zako. Tumainia Bwana, kaza mwendo na mambo mazuri yatapatikana katika jina la Yesu. Tunakushukuru, tunakuinua Bwana, ni kwa sababu ya mambo mazuri. Masaa yetu yamesonga, lakini hata kama hivyo tunataka kuona ya kwamba katika Luka 18 mstari wa kwanza, kwa sababu sisi tunamfuata Kristo Yesu, na ili tuone katika Agano Jipya vile Mungu wetu anasema hali ya maombi 18 kuanzia 1. Kisha Yesu akawa na wanafunzi wake mfano ili kuwaonyesha kuwa yawapasa kuomba na pasipo kukata tamaa. Bwana apewe sifa. Ati Yesu amesema aje? Inapasa kuomba bila kukata tamaa, bila kuchoka, kuomba kila wakati katika jina la Yesu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu katika maombezi ndivyo tutamshinda shetani katika jina la Yesu. Inatupasa, it is part and parcel of our life. Bwana apewe sifa. Maombi, sikia, ni kama vile unaamkana, huwezi enda bila mavazi. Jitweke maombi iwe pata ya maisha yako. Vile huwezi kwenda bila nguo, hebu katika ulimwengu wa kiroho jivike hili vazi na kiongozi wetu akaongea mambo ya mavazi. Kumbe kuna ombi, kuna vazi la aina hiyo la maombi. Tulivae na tulivae vizuri, na ili liwe pamoja nasi kila wakati. Kuwa muombazi unapotembea, kuwa muombazi ukiwa pahala popote, katika jina la Yesu. Hebu tuone katika Mathayo 17, na ili tuone kwa nini maombi yametiliwa maanani hivi, hata na Yesu mwenyewe, na hali mambo zote zilikuwa zake, lakini anatuambia tuwe waombaji kila wakati katika jina la Yesu. Wacha tuone katika Mathayo 17 mstari wa 19 mpaka 21. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu wakiwa peke yao, wakamuuliza, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Ni kutoa mapepo. Akawajibu, kwa sababu ya aina ya ndogo ninawaambia. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu, akawajibu, kwa sababu ya imani yenu ni ndogo. Ninawaambia kweli, mkiwa na imani ndogo kama punje ya bahari ya haradali, mtaambia mlima huu uondoke hapa uende pale, nao utaondoka, wala hakutakuwa na jambo lisilowezekana kwenu. Bwana apewe sifa. Lakini hali kama hii haitoki Apewe sifa. Kwa hivyo kuna mapepo mengine, hata ufanye nini, ufanye mambo gani, lakini kuna pepo inataka msaada wa kufunga. Bwana apewe sifa. Wewe umeomba, hata ni muombaji, lakini kuna pepo zingine ndiposa tunaomba na tunafunga, kwa sababu kuna aina. Yesu mwenyewe akasema hivyo, kuna aina ya pepo zingine haziwezi kuondoka ovyo ovyo, unless ukose kukula, unless utenge masaa yako. Bwana apewe sifa. Kunaweza kuwa kuna kidimon kimekukalia, huwa unaomba kila wakati, na hicho kipepo hata kitokani pahali kiko. Bwana apewe sifa. Lakini Bwana Yesu anasema ya kwamba no ndaimono mũthemba ũcio ndĩngĩingatĩka na kĩndũ kĩngĩ. Bwana apewe sifa. Tiga mahoya na kwĩhinga kũrĩa irio. Bwana apewe sifa. Mama Kristo hapa inasema hivyo. Kikuyu kinasema hivyo, na ndivyo Kiswahili kinasema. Aina kama hizi za pepo, Bwana apewe sifa. Aina zile ziko huku zinatembeana pengine usiku na mchana ama wakati wowote. Aina zingine za pepo hazitatoka kama hatutafanya maombi na kufunga, ziandamane. Bwana apewe sifa. Sio pasta alimwambia sasa fungeni msikule. Ni kwa sababu Yesu alijua kuna mapepo zinaweza dumu mahala hapa, zikitembea ama zikikaa pamoja nasi. Ukikaa inakaa, ukiinuka inainuka. Bwana apewe sifa, lakini haitoki. Nataka kusema ya kwamba Yesu ametuhakikishia unless tufanye vile tulianza Sunday, ya kwamba tutaomba mwezi mmoja. Kubali pamoja na mimi tuombe. Ni kwa sababu ya aina ya mademons hawa, ya mapepo ya aina hii. Zingine hata hatujui majina, hatujui ni za aina gani, lakini Yesu akasema kunazo. Bwana apewe sifa. Tusikae in comfortable zone, tujue kuna mademons hazitutakii mema. Mademons zinataka kuchukua uhai wako, wa familia yako. Kuna demons zinaonaga unatoka kwako hivyo, zinasema no bode, ni leo tu utakuwa huko kwako. Bwana apewe sifa. No bode, wewe kanisa, kwenda kanisa na urudi, lakini ninaapa kama mimi demon ya aina hii, ni leo tu utatoka kwako uende kanisa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya demons za aina kama hizo, Yesu akatuhakikishia heri tuwe waombaji na wenye kufunga. Bwana apewe sifa. Hilo ni agano jipya, ni kujua ya kwamba tayari hatujafika, kuna mapepo yanakuandama ili usifike mbinguni, na kwa hivyo inakuhimiza wewe ama inakupasa basi uwe muombaji na uwe wa kufunga, na ili hizo mapepo zisipate nafasi katika maishani. Ni kwa sababu ya wakati wetu tusimame. Najua ya kwamba tutaendelea na maombi wiki hii vile tulianza. Najua kila mtu anajua, lakini sisi zote tuko kwa maombezi. Sijui kama tulielewana hapo. Wote tuko katika maombi, lakini kuna wale siku hiyo wanasimama katika siku hiyo kwa maombezi ya mambo yale. Bwana apewe sifa. Na wiki hii tukiendelea na maombi, tuwe na sehemu ya kumwambia Mungu ni asante, ni kwa sababu ya mwaka uliopita. Bwana apewe sifa. Sikia ya kwamba kila mtu katika maombezi yako utakuwa na nafasi kulingana na masaa yale uko nayo, Chukua nafasi ya kumwambia Mungu ni asante. Na ninahakikisha tukipatana sana, kila mtu nitaamini ya kwamba aliweza kuchukua nafasi kuambia Mungu, kuna safari umenipeleka kufika 2025, kuna safari Mungu, na ninataka kukuambia ni asante. Hata kama mambo yako imekuwa mbaya zaidi, jua ya kwamba kuna mambo Mungu amekufanyia ya kukupa uhai, kukulinda na hata pamoja na jamii zako. Ndiposa uko na hiyo amani, hata kama ni amani ndogo, shukuru kwa sababu ya hayo katika jina la Yesu. Tusimame tuambie Mungu atuumbie moyo safi ili tuweze kumuomba na jinsi ile inafaa. Yule anaweza kutuimbisha hiyo chorus na ili twende mbele zake Mungu. Sikia ya kwamba utaambia Mungu akuumbie moyo safi katika jina la Yesu. Anapendezwa na moyo mkunjufu, anapendezwa na moyo mnyenyekevu, moyo umebondeka. Atutengenezee moyo mpya kama vile Daudi alimuomba, na ili aweze kutusaidia tunapoenda katika maombezi, mioyo yetu itayarishwe. Kama moyo wangu ulikuwa mgumu, aniumbie moyo mwingine, muombee moyo safi atakaopata nafasi ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea. Kubondeka mbele zako, niumbie Baba, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie Yesu, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Yesu, tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe upendavyo. Utufinyange Bwana, utufinyange, utufinyange, utufanye jinsi wewe upendavyo. Kanisa letu Bwana, ulifinyange, ulifinyange, ulifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, utufanye jinsi wewe upendavyo. Utufinyange Bwana, utufinyange, utufinyange, utufanye jinsi wewe upendavyo. Wokovu wetu Bwana, utufinyange, utufinyange, utufanye jinsi wewe upendavyo. Tumaini Bwana, uifinyange, uifinyange, uifanye jinsi wewe upendavyo.
Twende mbele zake Mungu, tumwambie tufinyange, tumwambie tuko hapa, tumwambie sasa tuko hapa. Mioyo yetu tumeimwaga mbele zake, akuweze kutupa mioyo safi, atuumbie moyo mpya, atufinyange. Tuko hapa katika jina la Yesu.
Umekuwa mwema kwetu tangu asubuhi. Morning service, my Father, na hata tamati ya mkutano wa siku ya leo. Asante kwa sababu ya tamati ya siku ya leo. Tumekuona na njia kubwa Bwana, tumekuona ukiwa wa upande wetu. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu.
Amen.
Ni nani kama wewe Mungu wetu? Wastahili sifa na kuabudiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba yetu, nabarikisha watu hawa waendapo warudi, Jehova Mungu, mkono wako ukawa juu yao.
Yes. Yes.
Bariki wazee Baba yangu, bariki wa mama Baba wa mbinguni, vijana na wasichana na watoto wadogo. Baba, twakuomba ukatumwagia baraka zisizofuatwa na majonzi katika jina la Yesu.
Amen.
Twaweka wiki hiyo mikononi mwako, twapenda kutembea na wewe, tushike na mkono wako Jehova, hatutaweza bila wewe.
Amen.
Twaitisha nguvu za maombezi za wiki hiyo, Mwokozi wa ajabu, tutakapokuwa katika miguuni mwako tukikuomba Mungu wa rehema, karibu kuwe pamoja na kila mmoja.
Yes. Amen. Amen.
Sikia dua lake, sikia ombi lake Mwokozi, kwa sababu wewe ndiyo Baba.
Yes. Amen.
Wasema ya kwamba wewe tukikuita katika Yeremia 33:3 ya kwamba utatuitika na Baba utatuonyesha mambo makuu katika jina la Yesu.
Yes.
Tunatarajia mambo makuu tunapoendelea na maombi.
Amen.
Bariki kila mmoja. Tunakataana na mipango yote na vikwazo vyote za ibilisi shetani anazoleta vizuizi wakati anasikia maombi yametangazwa.
Yes. Mm. Yes.
Lakini Baba, tunakupa sifa kwa sababu utatupa nafasi ya kuenenda mbele zako bila kuchoka Bwana, mpaka siku ya Jumapili tutakapo tena kutana, siku ya Alhamisi tutakapokutana, na siku ya maombezi ya Tuesday tutakapopatana.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Pokea sifa na barikisha kanisa hili Bwana, waombezi watakapoingia na milango hiyo, Baba yetu Mungu wa rehema, upako ukawa juu yao katika eneo hili ya kanisa, na mwaga uwepo wako Mwokozi, wanapoingia Baba, utukufu ukaonekana katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini.
Yes. Amen. Amen.